Diwani wa kata ya Bugelenga Donald Lubigisa amempongeza mbunge wa jimbo la Bukombe kwa kudhamini mashindano ya ligi ya Doto Cup. Amesema hayo wakati wa uzinduzi wa ligi ya Doto Cup 2023 uliofanyikia katika uwanja wa mpira wa Bugelenga wilayani Bukombe mkoani Geita.
Tunashukuru sana kwa kazi hii. Tunashukuru sana kwa michezo hii. Mungu awabariki sana. Mbunge wetu Doto Mashaka Biteko ni mbunge anayewapenda. Wakati naongea naye leo kwamba bwana nakwenda kuzindua hii michezo kiwilaya, na mimi kwa niaba yako nakwenda kukuwakilisha, lakini sitakuangusha. Tuko vizuri, lakini niombe muendelee na mazoezi. Baada ya hii kuisha, tutaendelea mambo mengine ya ligi zetu za kata.
Kwa niaba ya madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe Yusuf Mohamed amesema Doto Cup inaibua vipaji vingi kwa vijana wa wilaya ya Bukombe.
Doto Cup inatengeneza vipaji vingi sana. Nimeona leo mchezo ni mzuri sana, mpaka kwamba sasa mpira dakika 90 zinaisha bado mambo ni magumu bila bila, yani moja moja. Lakini pia nimeona kina mama mmejitokeza vizuri, mmecheza vizuri. Kwa kweli nawapongeza sana Bugelenga. Ndugu zangu, nawatakia kila la heri. Tunazindua ligi yetu ya mbunge na nimeona mchezo uliocheza vizuri. Muendelee kucheza katika hali nzuri, wala msiumizane, na lengo letu kwamba tunahitaji kwamba tunamaliza mpira vizuri, tunaendelea na majukumu mengine. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana.
Naye katibu wa ligi ya Doto Cup 2023 Domitian Kabalega amesema kwa mwaka 2022 zilishiriki timu 175 huku 2023 zimeongezeka hadi kufikia timu 222, huku lengo la mashindano hayo ni kuibua na kukuza vipaji vya vijana.
Mashindano ya Doto Cup 2023 tumevunja rekodi kwa sababu mwaka jana tulikuwa na timu 170 na kidogo, lakini msimu huu tumeandikisha timu 222 kutoka katika kata 17 na tarafa 4 za Kisoko. Lakini pia kama mlivyoona leo tumefanikiwa pengine kupata hata timu za kina mama kama walivyocheza leo, na katika fainali tumekubaliana kwamba kila tarafa itakuwa na timu moja ya soka la kina mama ambalo pia watafanya nao mashindano ili tupate bingwa wa Doto Cup katika upande wa kina mama kwa soka la wanawake. Ninatarajia katika mipango ambayo tumejiwekea mwaka huu mashindano haya yatakwenda vizuri sana, kwa sababu vifaa vyote vipo na kila eneo ambalo tulikuwa tumehakikisha kwamba tulikamilishe, Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ndio mdhamini amekwisha kamilisha. Sasa kilichobaki kwa wanabukombe ni kucheza kwa juhudi, lakini vifaa, miundombinu ya kila namna yote mdhamini wetu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko alikwisha kamilisha na tunampongeza sana. Lengo la mashindano haya huwa ni kuibua na kuendeleza vipaji, lakini ni kutoa burudani kwa wapiga kura wananchi wa Bukombe, hasa baada ya mavuno.
Timu hizo zinacheza kwa mtindo wa kutoana na kupigwa na kwenda, huku wakishindania fedha, vifaa vya michezo na kombe la Doto Cup. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Zena Selemani, Bukombe Sasa OnlineTV.